Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninakishukuru Chama cha Mapinduzi kupitia vikao vyake kilichuja kikaturudisha, hatimaye mkanichagua kwa kura nyingi sana. Sina kazi kubwa sana kama mtanipa ushirikiano, na kazi yangu kubwa mimi kwenu ni kuwaunganisha ninyi na sio kuwatawanya. Mimi ninakwenda kuwaunganisha wana CCM wote na wananchi wote. CCM oye! Ndugu zangu, tumepita mchakato mkali, hatimaye nikapatikana. Nimepatikana kidemokrasia na nyote ni mashahidi. Niwaombe sasa, kwa sababu mimi naamini nimechaguliwa na wana CCM wote. Wana CCM wote wa mkoa wa Mwanza ndio walionipigia kula na sio wana CCM wachache. Kwa hiyo wale marafiki zangu, sipendi kabisa kusikia fulani akukuunga mkono na huyu alikuunga mkono. Tukienda hivyo tunaendeleza makundi ndani ya chama chetu. Ndugu zangu, sisi tukiwa wamoja, chama chetu ni kikubwa sana, hakuna mtu anaweza kukitingisha. Mnakubaliana na mimi? Kuna mzee mmoja aliniambia kwamba CCM ni kama poli la miti. Poli lile la miti, kama usipotokea mti ndani yake wa kusaliti miti mienzake, poli litabaki kuwa salama. Alimaanisha nini? Ukienda na shoka, shoka sina mpini, mpini si ni mti, unaanza kukata wenzake, unashirikiana na mpinzani shoka, unakata miti mienzake, miti inaanza kudondoka. Lakini njiti ya kiberiti nayo si ni mti, ikianza kuwasha inawasha tena miti mienzake na poli lote linaungua. Sasa miti ile isipowapa ushirikiano shoka na kile dawa ya kiberiti, poli linabaki salama, na maanisha CCM inakuwa salama kwa ajili ya 24 na 25. Ndugu zangu, sitakuwa na maneno mengi sana, ila naomba niwaambie kitu kimoja. Mpaka sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kazi iliyofanyika ni kubwa na nyinyi nyote mnaona. Kipindi serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani, nchi nyingi za Afrika na nchi nyingi za Ulaya zilikuwa zimetandikwa COVID mpaka zimepoteana, si mnakumbuka? Dr. Samia ameingia madarakani katika kipindi hicho, ameenda kidogo tayari vita ikaanza ya Ukraine na Urusi.
Ambayo imepelekea baadhi ya vitu kupanda bei kama mafuta. Na mnafahamu uzalishaji mwingi na usafirishaji unahusisha mafuta. Kuna vitu kama ngano tunavitoa Urusi, tunautoa Ukraine. Nadhani mnalifahamu hilo. Sasa nchi nyingi zimekumbwa na mfumuko wa bei, sio Tanzania peke yake. CCM oye! Ndugu zangu, nitakuja nipate muda wa kueleza vizuri, lakini niwaambie, pamoja na misukosuko ya COVID, pamoja na misukosuko ya vita, Tanzania imebaki salama, na mpaka sasa ninawaambia hakuna mradi wote wa maendeleo unaolegalega. Miradi yote ya maendeleo, hakuna mradi ambao unasubiri kupewa pesa. Mwanza hii na Tanzania yote, miradi yote inakwenda kama ilivyopangwa. CCM oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu, nawaombeni tumuungeni mkono Dr. Samia. Ni rais bora, ni rais bora na ni rais mzuri, anasikiliza wanyonge. CCM oye! Dr. Samia ninamfananisha na mfalme mmoja. Mfalme anaitwa Hezekia. Hezekia huyu alikuwa ni mfalme wa Israeli toka kabila ya Yuda. Aliwaongoza watu wake vizuri na watu wote wakawa na furaha. Kwa sababu watu waliwaongoza vizuri na wakawa na furaha na wakawa na upendo kwake, lolote alilokuwa akiliomba Mungu alikuwa akimpatia. Siku moja Wasiria wakaanza sasa kudondosha falme moja baada ya nyingine. Hezekia huyu akapiga magoti na watu wake. Akatokea malaika mmoja akatandika wale wanajeshi 185,000 na vita ikaishia pale. Inamaanisha kwamba CCM ni jeshi kubwa. CCM hii ikisema iungane kutoka kwenye matawi, kwenye mashina mpaka juu huku, wanachama wetu tu sisi tusipobadilika tayari ni ushindi tosha. Ndugu zangu, nadhani wengi mlikuwa mnatazama television kipindi cha mkutano mkuu. Maelekezo tuliyopewa na mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba CCM sasa iwe kimbilio la watu wote. Na mimi ninawaomba kuanzia kwenye matawi, kwenye mashina, kwenye kata, viongozi mliochaguliwa mkawe watumishi wa watu hawa. Tuachane na kupandisha mabega.
Sema usiogope, sema. Umetoka kwenye 5G tunaenda kwenye 6.
Tuachane na kupandisha mabega. Tuachane na kujiona mamwamba kwa sababu ya vyeo vidogo vidogo. Tuweni wanyenyekevu kwa watu, tuwatumikie watu na hawa wananchi wote CCM ndio kwa kimbilio lao. Ndugu zangu, niwaambie, sisi kama mkoa tumejipanga. Na juu kule tumemaliza uchaguzi tumejipanga. Na sisi siasa tunaijua, sio ya kujifunza. Tumezaliwa ndani ya chama hiki, tumepitia stage tofauti ndio tumefika hapa. Niwahakikishie kwamba CCM itakuwa imara kuliko jana. Sisi tutakutana na makundi mbalimbali. Nategemea kuanzia mwezi wa pili nitakutana na wazee wote wa mkoa wa Mwanza. Tutapata nao chakula, tutaongea ya kwetu. Watafuata viongozi wa dini mkoa mzima, tutakutana, tutaongea ya kwetu. Tutakutana na viongozi na makundi mbalimbali, kwa sababu CCM hii ndio kimbilio lenu. CCM oye! Dr.
Samia oye! Nimepata maombi mbalimbali kutoka kwa vikundi mbalimbali, bodaboda, machinga. Mimi niwaombe, ndio kwanza leo naingia ofisini, si ndio? Hebu tupatieni muda. Inawezekana nikawa sina mambo nayajua sana kwa sababu sikuwa mwenyekiti ndio naingia. Nipeni muda, nitakutana na viongozi wenzangu, tutakutana na viongozi wa mkoa, ikiwezekana na taifa, tujaribu kushughulikia kero mbalimbali zinazowakabili. CCM oye! Piga makofi kwa Dr. Samia. Ndugu zangu, mimi sipendi kuwachosha sana. Naomba tu niwashukuru kwa mapokezi mazuri sana. Mapokezi haya yananishawishi sasa mwaka kesho kumwalika mwenyekiti wa chama hiki taifa aweze kututembelea. Na kazi hiyo tukishirikiana na uongozi wa mkoa tutaifanya. Tutamwalika mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa mwaka kesho, kama ratiba itamruhusu, aweze kututembelea na aone upendo wenu kwake. Nina imani mnampenda Dr. Samia, si ndio? Ndugu zangu, naomba nikomee hapa, lakini naomba niseme kwamba narudia, miradi yote ambayo tayari imeshaletewa fedha na hamna mradi wowote unaosuasua tena ndani ya mkoa wetu, miradi hiyo ninakwenda kuisimamia mimi nikishirikiana na wenyeviti wangu wa wilaya na viongozi wenzangu. Hakuna mradi utakaotekelezwa chini ya standard inayotakiwa, haupo. Tutaitembelea nikishirikiana na viongozi wenzangu, tutakwenda kuangalia utekelezaji huo wa ilani na tutawarudishia majibu. Pale ambapo hatujalizika, tutasema hapa hatujalizika. Naendelea kuwaomba, naomba mtuunge mkono sana. Wana CCM, mtuunge mkono. Nia ya rais wetu ni njema, nia ya CCM ni njema. Ninaombeni sana muendelee kutuombea, kwa sababu kazi hii mliotukabidhi ni ngumu, lakini ni nyepesi kwa uwezo wa Mungu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.